Uhali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu katika asubuhi ya leo. Siku ya leo ni tarehe 20. Leo tunafunga kambi katika hospitali ya CJ Pasiansi jijini Mwanza, kambi ya upasuaji wa watoto wenye midomo wazi. Nina imani kabisa haujachezea fursa ewe mkazi wa Mwanza, na nikukumbusha mtazamaji, tukitoka tu Mwanza mwezi wa kwanza tunaelekea pale hospitali ya Malolo Tabora. Usikose, usikose huduma hii. Huduma hii ni bure kabisa. Asubuhi ya leo tarehe 20, siku ya Ijumaa, tunakwenda kukuangazia tena vichwa vilivyokita katika magazeti yetu ya asubuhi ya leo. Nitaanza na gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, Mwananchi anasema sura tofauti za polisi, sura tofauti za polisi latajwa kinara 10 bora ya majeshi yenye ubora weledi Afrika, huku ndani zikitupiwa lawama za ukiukwaji wa haki za raia, wakili aeleza sababu. Sura tofauti za jeshi la polisi kwamba nje linaonekana safi zuri, lakini ndani linatupiwa lawama za ukiukwaji wa haki za raia. Na katika habari picha hapa zimewekwa sura za baadhi ya watu ambao walitekwa na wengine walipata kufariki kwa sababu mbalimbali, aidha kutekwa au sababu nyingine mbalimbali. Hiyo ni katika habari picha, lakini pia katika habari picha hapa naona jeshi la askari polisi wakiwa wamevalia magwanda yao rasmi kabisa kwa ajili ya kazi. Ninahama hapo katika habari hiyo ya kwanza kabisa gazeti lako la Mwananchi, ninaelekea habari ya pili hapa ukurasa namba 2, anasema ushindi wa Profesa Lipumba CUF wazua mjadala. Tukumbuke tu sasa hivi tuko katika mchakato wa kutafuta wenye viti wa vyama vya siasa. Na CUF nao wameanza kuwasha moto huko. Habari nyingine ya mwisho kabisa katika ukurasa ule namba 3 anasema atendwa aagwa Kikwete aeleza alama zake alivyopigiwa simu. Mtazamaji, tunatoka hapo katika gazeti la Mwananchi, tunahamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema kung'atwa na nyoka, kifo cha mama kituo cha afya cha zua kasheshe. Hii ni kifo ambacho kimetokea huko Babati baada ya mama kufikishwa katika kituo cha afya na kukosa huduma kwa sababu walikosa kulipa 150,000. Inasikitisha kidogo, lakini na imani basi wale ambao hawakutenda wajibu wao watawajibishwa. Mtazamaji, katika maelezo hapa watumishi watatu tayari kikaangoni. Aha, habari nyingine katika ukurasa namba 3 anasema Mwinyi afurahi dola kuanguka, neema tele kwa wananchi wake. Tukumbuke tu ya kwamba sasa hivi dola imeshuka kidogo toka 2700 mpaka 2300 400, imeshuka haswa haswa. Nina imani wale wanaofanya biashara ya dola na kadhalika itakuwa fursa kwao. Mtazamaji, ninatoka katika gazeti la Nipashe ninaelekea katika gazeti la Habari Leo. Habari Leo anasema ATCL yaagizwa mambo matano, bandari Dar yatabiliwa makubwa zaidi, serikali kukabidhi nyumba 109 Hanang leo. Tukumbuke Hanang kulikuwa kuna janga la mmomonyoko wa ardhi na wengi walipoteza makazi yao na baadhi ya mali zao kwa sababu ya janga hilo, na sasa serikali imejenga nyumba 109 huko na leo zinakabidhiwa. Basi nina imani kabisa wakazi wa Hanang kikweli neema ni ya kwenu sasa. Ninakwenda kugusa gazeti la mwisho mtazamaji, gazeti la wa Machinga. Wa Machinga sauti ya wanyonge anasema Ulega awasha moto ujenzi. Awataka wakala wa barabara nchini TANROADS kufanya kazi usiku na mchana kukamilisha miradi ya dharura nchini. Ataka barabara zote zilizoharibiwa na mvua zitengenezwe kwa wakati sambamba na kusimamisha wakandarasi. Hii tunaipata katika ukurasa ule namba 4. Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 3 anasema Msigwa, serikali imekusanya bilioni 325.3 miezi mitano ya mwekezaji bandari Dar. Imekusanya hela za kutosha kabisa. Na habari ya mwisho kabisa katika ukurasa namba 4, MCHENGERWA ajitenga agizo la Makonda, asema kuwatembeza kwenye matope viongozi si Maelekezo ya serikali, ataka wakuu wa mikoa wilaya kushuka chini kutatua kero za wananchi. Bado fukuto la yule aliye kiongozi wa serikali aliyebulutwa kwenye matope linaendelea kuleta tashwishi katika uongozi wa serikali. Mtazamaji, mpaka sasa sina la ziada. Mimi langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin. Nikukumbushe tena siku ya tarehe 10 mpaka tarehe 14 mwezi wa pili Februari hiyo mwaka 2025 tutakuwa pale katika hoteli ya Glen Malia kwa ajili ya the Arusha Emergency Medicine Conference, na conference hii itakusanya wabobezi mabingwa kabisa kutoka ndani na nje ya nchi wa huduma ya dharura. Ukihitaji kujisajili mtazamaji, tembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org. Utakutana na mahali pa kujisajilia, ama waweza kututafuta kwa simu nambari 0759 999 888, nasi tutakusaidia kwa changamoto utakayoipata katika kujisajili katika konferensi hii. Langu mimi sina la ziada tena, kwa heri kwa sasa.